Na mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mtazamaji, leo hii kwa mara nyingine mwenyekiti mkuu wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kufikishwa katika mahakama. Haya yote ni kesi yake ya uhaini iweze kusikilizwa. Habari njema ni kwamba mashuhuda walioweza kutarajiwa kufika katika kesi hiyo ya Mheshimiwa Tundu Lissu kutoka kwa serikali ya awamu ya sita wote hawajaweza kujitokeza, ushindi wa moja kwa moja ukizidi kukabidhiwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Na hii ni habari njema kwa wote wale wanaozidi kumfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa yeye kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2025. Ila mtazamaji wangu, kwanza kabisa ningependa niweze kukomba iwapo mara ya kwanza kupatana na video zetu uweze kuchukua sekunde moja kwa hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Usisahau kulike na kushare video zetu. Naam mtazamaji, tutaweza kwenda moja kwa moja sababu 10 ambazo zitaweza kumfanya Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru dhidi ya kesi ya uhaini aliyoweza kushtakiwa nayo kwa serikali ya awamu ya sita. Jambo la kwanza, upungufu wa mashahidi kwa kesi hiyo. Mtazamaji, sote tunafahamu kwamba kesi hiyo imeweza kuwa kwa muda na hivi sasa inaelekea takriban siku 100, na kutokana na siku hizi zote, siku ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akifikishwa katika mahakama ili kesi yake iweze kusikilizwa, hakuna mashuhuda ambao amekuwa akijitokeza na kusababisha kesi hiyo yake Mheshimiwa Tundu Lissu iweze kuahirishwa. Moja ya sababu kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kesi hiyo kukosa mashuhuda ni kutokana na kesi hiyo kuwa ya uongo. Pia kuna jambo ambalo hivi sasa mataifa ya kigeni yanazidi kushinikiza serikali ya awamu ya sita iweze kufanya dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani inaamini ya kwamba imeweza kukiuka pakubwa haki za kibinadamu. Haya yote ni kutokana na kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kutokuwa na kosa ambalo aliweza kushtakiwa. Vile vile mtazamaji, sababu ambazo zimeweza kuchangia na kuelezewa kwa nini serikali hii ya awamu ya sita imeweza kuwa mstari wa mbele kumshikililia Mheshimiwa Tundu Lissu. Jambo la kwanza ni kupunguza umaarufu wake kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025, jambo ambalo limeonekana kutozaa matunda, kwani umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu unazidi kusambaa siku baada ya siku na hata kupata wafuasi wengi na wengi kujiunga na mfumo wa no reform no election. Hii inazidi kuashiria jinsi gani ambavyo hivi sasa katika taifa hilo la Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu yupo na usemi mkubwa ijapokuwa yupo korokoroni. Na je, kipindi ambapo ataweza kuachiwa huru, umaarufu wake utaweza kuwa wa aina gani? Mimi hapa nitakwambia utaweza kuwa kihistoria na hata ushindi atakaoweza kuupata katika kiti hicho cha urais dhidi ya mpinzani wake mkuu ambaye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan utaweza kuwa kihistoria kutokana na changamoto zote na vikwazo ambazo ameweza kuwekewa kwa ajili ya kutofanikiwa kushinda kiti hicho cha urais. Mwishowe, iwapo ataweza kukishinda, itaweza kuwa historia kubwa kwa Rais Mheshimiwa Tundu Lissu mtarajiwa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile mtazamaji, kuna jambo lingine, mapendekezo yanayozidi kutolewa ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu sio katika taifa pekee la Tanzania ambalo linazidi kuchukiwa na jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita inazidi kutumia nguvu dhidi ya wapinzani wake. Mtazamaji, amini usiamini, utekaji umekuwa ukishuhudiwa, jambo ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi kwamba punde tu ambapo ataweza kuingia mamlakani, basi maafisa wote wa polisi ataweza kufanya marekebisho na wale wote ambao wamekuwa wakihusika kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia, basi itakuwa ni mwisho wao kuhudumu katika ngazi za juu katika serikali ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ameweza kuipanga kwa ajili ya kufanikisha yote yale ambaye anaamini kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan hajaweza kufanikisha, na pia Hana mipango ya kufanikisha, na sio kwa manufaa yake, sio kwa manufaa ya Watanzania bali kwa manufaa yake binafsi, hatua ambayo wengi wanazidi kumuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu. Na pia mtazamaji, kuna jambo ambalo limeweza kuzungumzwa na wengi, hatua iliyoweza kufanywa kwa wanaharakati Boniface Mwangi pamoja na Agatha Theure, ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi haki itaweza kupatikana. Sasa ikumbuke kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alipokuwa ameweza kukamatwa kipindi cha hapo awali, wanaharakati hao waliweza kuwa mstari wa mbele kujaribu kwenda kumtetea Mheshimiwa Tundu Lissu. Hivyo basi ameweza kuahidi kwamba yeyote yule aliyeweza kusimama naye kwa kipindi kigumu alichoweza kukipitia katika serikali ya awamu ya sita, basi ataweza kuwasaidia na waweze kupata mafanikio, na pia iwapo waliweza kukosewa na ada yoyote ile ambayo wataweza kuomba waweze kulipwa itaweza kufanikishwa. Mtazamaji, pia kuna mataifa ya kigeni hivi sasa ambayo yanazidi kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu, amini usiamini, kutokana na baadhi ya sheria ambazo Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuziweka zinaonekana kuwa kikwazo kwa baadhi ya mataifa ya kigeni yanayozidi kutamani kufanya biashara na taifa la Tanzania, ila sheria zilizoweza kuwekwa na serikali ya awamu ya sita inazidi kuwa kikwazo na hata kusababisha mataifa ya kigeni na hata other investors, individual investors waweze kujiondoa katika taifa hilo la Tanzania, hatua inayozidi kusababisha uzorotaji wa kiuchumi katika taifa hilo la Tanzania. Ila Mheshimiwa Tundu Lissu ameweza kuahidi kwamba yote haya ataweza kurekebisha, jambo ambalo linazidi kufurahisha wengi na hata wengi wa Watanzania wakizidi kuonyesha jinsi gani ambavyo wanaona serikali yake Mheshimiwa Tundu Lissu ikiwa ya manufaa kwa Watanzania wengi na sio kwa manufaa yake binafsi bali kwa Watanzania wote. Mtazamaji wangu, wewe hapo, iwapo utaweza kutochia maoni yako katika video hii. Je, ukiangalia moja kwa moja katika serikali ambayo ingependa iweze kuchukua usukani kama serikali ya awamu ya saba, ungependa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kurejea afisini kwa mara nyingine? Sote tunafahamu kwamba iwapo ataweza kurejea afisini, mabadiliko yanayozidi kuombwa na idadi kubwa ya Watanzania kuhusiana na mfumo wa no reform no election hawataweza kufanikisha. Ila ikumbuke kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye kiongozi pekee ambaye hivi sasa ameweza kuchangamsha upinzani na kudai kwamba mfumo wa no reform no election uweze kushinikizwa dhidi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Haya yote ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Tanzania. Vile vile, mtazamaji wangu, ukumbuke kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kupitia changamoto. Ushindi wa moja kwa moja aliyoweza kuutaka katika kiti cha urais bado haujaweza kuidhinishwa, hatua ambayo leo hii iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kushinda kesi yake aliyoweza kushtakiwa dhidi ya serikali ya awamu ya sita, moja kwa moja basi ni afueni kubwa, na hata kampeni zake alizokuwa akizifanya kabla ya kukamatwa ataweza kuziendeleza na kuonyesha jinsi gani ambavyo umaarufu wake umeweza kuzidi maradufu kinyume na awali, kwani hivi sasa siku baada ya siku Watanzania wanazidi kumfuatilia Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya kesi yake, iwapo ataweza kushinda ama hatashinda. Na je, iwapo ataweza kushinda, idadi kubwa ya Tanzania wameweza kudai ya kwamba watakuwa wakifanya sherehe na pia kuhamasisha jinsi gani ambavyo mfumo wa no reform no election utaweza kuwasaidia katika serikali ya awamu ya saba inayozidi kupendekezwa na wengi iweze kuongozwa na Mheshimiwa Tundu Lissu. Sasa mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.